Bwana Yesu amemtendea jambo la ajabu sana. Sasa aliponisimulia mimi nikasema hapana, hili ni fundisho na ni mafunuo, ni jambo la rohoni. Nikamsihi kwamba ni vyema tukashirikishana pale na wapendwa, ili kila mtu apate kujifunza kilichomo ndani ya tukio hili. Kwa hiyo kuna tukio ambalo ni fupi atalielezea, lakini ndani yake kuna injili na ndani yake kuna uzima. Amen. Hebu karibu simulie ilikuwaje.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, taifa la Mungu. Basi mimi napenda kumshuhudia Bwana Yesu kwa habari ya sehemu ya kumi. Sehemu ya kumi inamaanisha fungu la kumi. Katika miaka yangu yote tangu nimeingia kwenye wokovu, hela ya mshahara tu ndo nilikuwa natolea fungu la kumi. Yaani ile kazi ya mikono yangu, au kama ni biashara, ile sehemu ya faida ndo natoa fungu la kumi. Lakini hela yote nitakayoipata nje ya mshahara au nje ya biashara siwezi nikatolea fungu la kumi. Hata nikipewa hela ya matumizi.
Subiri kwanza. Mshahara wako na unaweza ukapima pesa nyingine unayopata na mshahara wako, ipi inakuwa kubwa?
Ndiyo. Ya mshahara.
Ya mshahara inakuwa kubwa. Wewe unafanya kazi gani?
Ndiyo. Mwalimu.
Au wewe ni mwalimu?
Ndiyo.
Au angalau unaweza ukapata kidogo ikawa kubwa. Ehe, ukipata ya mshahara unatoa fungu la kumi kwa uaminifu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini ukipata hizi nyingine nyingine
Sikuwa natoa.
ukuwa unatoa.
Ndiyo.
Bwana Yesu apewe sifa. Na hili ndio jambo la kwanza kabisa. Kuna watu, nisubiri hapo hapo, kuna watu wao hawamtolei Mungu mpaka wapate kikubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka wapate kikubwa. Wanafikiri labda Mungu anataka vikubwa, anathamini vikubwa. Kumbe Mungu anathamini kikubwa na anathamini na kidogo. Mungu ni Mungu wa haki, Mungu ni Mungu wa upendo, iwe kwa kikubwa au kwa kidogo, iwe kwa vichache au kwa vingi. Kwa hiyo na hapa hii ni elimu ya kujifunza. Kuna watu huwa hawatoi sadaka au zaka zao mpaka wapate vikubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Vile vidogo vidogo wanaacha. Kumbe ukikosa juu ya moja umekosa juu ya vyote, juu ya yote. Ukikosa katika moja umekosa katika vyote, ndio Biblia inavyosema. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukimtolea Mungu katika kikubwa, kidogo haujamtolea, umekuwa mkosaji. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo huyu alikuwa anatoa vikubwa. Natamani siku moja tumpate aliyekuwa anatoa vidogo, vikubwa atoe. Bwana Yesu apewe sifa. Naye ashuhudie imekuwaje. Ehe, kwa hiyo yeye kwenye mshahara wake ndo alikuwa anatoa fungu la kumi na malimbuko. Lakini kwenye makusanyo mengine, pesa nyingine yote akipata hizi ndogo ndogo, yeye hatoi. Nini kimeendelea?
Basi baada ya huu mwaka kuanza, nikaambia Bwana Yesu, naomba unisaidie niwe mwaminifu kwa habari ya fungu la kumi. Kila pesa nitakayoipata, hata mtu akinipa hela ya soda, naomba nitoe fungu la kumi. Kwa sababu nimekuwa mwizi siku nyingi, nimekuibia, lakini naona ndo nazidi kuwa maskini. Kila sehemu niliyokuibia ni nyingi sana. Hapo nazungumzia Malaki, Mungu anasema tunamuibia zaka na sadaka. Basi kuanzia mwaka huu nikaipata hiyo neema. Ikawa kila sehemu ninayopata, kila fedha ninayopata, natenga fungu la kumi. Ikawa inafika kipindi labda nimepata fedha, natenga fungu la kumi, inakuwa siku ya ibada haijafika. Alafu nakuta nimeishiwa fedha na nina uhitaji. Lakini nikasema ingekuwa ni mtu ananidai, kwanza shetani ananiambia usichukue ile fungu la kumi utarudisha. Nikawaza mwenyewe, nikasema ingekuwa ni mtu ananidai, nimeitenga hiyo fedha kwa ajili yake, ningemheshimu huyo mtu, nisingeichukua hiyo fedha, kwa sababu angekuja kunidai sina, angeweza kuniaibisha. Lakini ikiwa nitamheshimu mtu, je, si zaidi sana Mungu?
Naiweka hiyo fedha yake hadi mwenyewe aje nimpe. Kwa nini nichukue hela ya Mungu? Nasema sichukui. Katika hali hiyo ya uhitaji nimemwona Mungu kwa namna ya ajabu. Yaani ananisababisha napata hela kuliko kawaida. Yaani unakuta hata mtu
Ngoja kwanza, kuna watu wana shauku ya kumtukuza Yesu kwa makofi. Haya, wenye shauku ya kumtukuza Yesu kwa makofi. Ndiyo.
kuna siku moja nikaamka nina fungu la 10 ndio.
Fungu la 10 tu.
Fungu la 10 na hela ya matumizi nayo kama 3,000. Lakini uhitaji ni 5,000. Nikamwambia Bwana Yesu, kupitia hiki kidogo nilicho nacho. Kwanza nikatumia 1,400, ikabaki haitoshi. Nikamwambia Bwana Yesu, popote mtu yeyote naye mdai au mtu yeyote naamuru anikumbuke, moyo wake usipate amani, aniletee hela. Yaani mtu deni la 2022, siku hiyo nashangaa ananipigia simu, upo nyumbani? Nikamwambia ndio nipo. Akaja akaniletea hela ambayo mimi mwenyewe nilimshangaa Bwana Yesu.
Amen. Amen. Umemaliza. Ehe, ushauri wako ni nini kwetu?
Nalishauri kanisa la Mungu, ukiwa mwaminifu kwa kidogo, Mungu atakuwa mwaminifu kwako kwa kikubwa.
Amen, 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 amen. Wewe ni baraka. Makofi kwa Bwana Yesu wakati anaondoka.